Kitu nahitaji nikusaidie, lakini kabla sijakusaidia hicho kitu, naomba kwanza nikutake radhi kwa hichi ambacho nitakizungumza. Kama utaona kwamba labda naingilia familia yako au nimekosea, basi unisamehe. Kuna siku nimekutana na mdogo wako na nilivyomwangalia hakuwa kwenye hali nzuri, hali ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba amepata ukilema, na ule ulemavu nilivyomwangalia sio ulemavu ambao umesababishwa na Mwenyezi Mungu, ni jambo la wanadamu. Sasa nahitaji kujua kwa nini hujamsaidia, umemwacha aendelee kuwa kwenye ile hali uwezo wa kumsaidia unao.
Ndugu yangu, kwanza nikutoe shaka, lakini pia nikupe taarifa kama ulikuwa hauna. Mariamu nimeshamsaidia na muda huu tunavyozungumza yuko salama kabisa. Ehe. Mimi nadhani jambo la msingi ni hicho kitu ambacho nataka kunisaidia. Nadhani uniambie kisha unisaidie.
Sawa. Kama umeshamsaidia ni jambo jema sana, lakini kabla ya kukuambia anachotaka kukusaidia, kuna kingine nataka nikushauri hapo hapo kwa Mariamu. Unajua ndugu yangu, yule ni mtoto wa kike na tayari ameshakuwa mtu mzima. Sasa kuendelea kukaa naye hali wewe ni jinsia tofauti na yeye, sioni kama inaleta taswira nzuri, na ukizingatia hao wanawake wana mambo mengi sana. Ipo siku atakuja kukutwa na jambo halafu utahusishwa wewe. Nikisema atakuja kukutwa na jambo utahusishwa wewe, nadhani unanielewa fika nini namaanisha. Kwa hiyo kwa ushauri wangu ni bora sasa atafutiwe mwanaume ili aolewe, sio muda sahihi wa kuendelea kukaa naye. Au kama hilo haliwezekani, basi umtafutie hata chumba sehemu nyingine umpangishie. Mimi nakushauri usiendelee kukaa na mdogo wako wakati wewe na yeye ni jinsia tofauti, na muda huu ambao tayari ameshakuwa mtu mzima.
Mimi nadhani nitaenda kumshauri kama wewe ulivyonishauri. Baada ya hapo nitamsikiliza yeye anasemaje. Mimi nadhani hilo ndio jambo sahihi. Nisaidie hicho kitu ambacho unahitaji kunisaidia.
Sawa. Sasa ngoja nikwambie nilichotaka kukusaidia.
Dada, kama kukaa hapa tumeshakaa sana, nadhani tunyanyuke na twende nyumbani. Naona kukaa tu hapa kuendelea kupoteza muda, tumeshapumzika vya kutosha. Tunyanyuke na twende tu nyumbani.
Mdogo wangu, mimi nilikuambia huko unakotaka kwenda sio sahihi kwa waganga. Waganga wenyewe sasa hivi ni waongo. Umeona sasa, tumefika kule tumeambiwa mimi sijalogwa, ni tatizo tu ambalo nipo nalo. Tujaribu kuangalia upande wa pili. Wewe asubuhi unaning'ang'aniza twende twende, imani za kishirikina na mimi wapi na wapi, mdogo wangu. Siamini kabisa mimi. Umeniongezea tu mawazo mdogo wangu. Da.
Dada, mimi nikajua utanipongeza kwa lile nililolifanya kwa kukupambania, lakini wewe ndo kwanza unaanza kunilaumu. Unavyonilaumu unakosea. Mimi mdogo wako nakupambania kwa ajili na kupenda, afu unakaa na kuendelea kunilaumu.
Nikupongeze kwa kipi sasa hapo? Maana hata tulikoenda hatujapata chochote zaidi tu ya kuongezewa mawazo na huyo mganga anayejiita mganga. Waganga wa siku hizi mdogo wangu tapeli.
Tapeli kabisa. Yaani mimi mdogo wangu nachoka, tatizo nilikuwepo nalo kubwa. Tena tumeenda huko kutafuta matatizo mengine. Baada ya kukaa chini tuangalie tunapataje pesa ya kunipeleka mimi hospitali nikapone. Wewe tena twende kwa waganga. Twende nyumbani.
Mariam, ulikuwa wapi? Maana nimerejea muda mrefu sana. Nimejaribu kuangaza ndani, sija kuona. Na muda huu nakuona unatokea mtaani. Ulikuwa umeenda kufanya nini?
Naomba unisamehe kakaangu kwa kuondoka bila hata kukuaga. Kuna sehemu tu nilikuwa nimeenda mara moja na sikutarajia kama nitachelewa kurudi. Naomba unisamehe kwa hilo.
Sawa, hakijaharibika kitu. Ila ningependa unishirikishe. Ulifuata nini huko mtaani? Unaweza kuniambia?
Nilienda kwa fundi simu. Kwa kuwa sasa hivi sina simu ya kutumia. Nikaona bora niende kwa fundi simu nikaulizie vile visimu vidogo kama nitapata simu ya kutumia. Ila kwa bahati mbaya sijamkuta fundi. Maana nilitarajia kama ningemkuta yeye angenitajia bei tu, kisha ningekuja kukuomba kakangu hela ili nikanunue na sio kingine.
Sawa, hakijaribika kitu. Unaweza kuendelea na pilika zako.
Shogangu, upo kweli kwenye hii dunia? Maana umepotea hatari. Vipi, kuna shida yoyote ile imetokea ndio maana uonekani?
Shoga yangu, we acha tu. Yaani nina matatizo mpaka naogopa kutembea. Yaani naogopa likinikuta njiani la kunikuta. Hakuna hata mtu wa kunisaidia. Kwa hiyo naogopa kutembea shoga yangu. Naogopa.
Ni matatizo gani hayo yanayokufanya unashindwa hata kutembelea ndugu, hata marafiki kweli jamani? Niambie hayo matatizo yanayokusumbua zaidi.
Shoga yangu, tuachane na hayo. Maana hata nikisema nianze kukusimulia hatutayamaliza. Nitaongea we mpaka mwisho wake nitajisababishia matatizo. Tuachane nayo. Ehe, shoga yangu, mbona na wewe hauonekani? Na nilivyokuona unatoka huko, unatembea unajivuta, shida nini? Una matatizo gani?
Yaani sijui hata nikwambiaje. Nina mengi sana yanayonisumbua. Nikisema tuanze kuyaongelea sitayamaliza sasa hivi. Kwa hiyo tuachane nayo yote. Ngoja mimi niende. Tutaonana kwa wakati mwingine.
Basi sawa, pole.
Cha usiku. Nimekuletea nguo ulikuwa unahitaji. Na unajua fika hiyo nguo ni ya nani? Yaani hapa kabisa ninavyoona, baada ya kupunguza matatizo, yaani nimeongeza matatizo mengine. Kwa hiyo, chonde chonde. Kwenye hiyo nguo unavyoenda kufanya huko mambo yako, naomba usinihusishe. Usinihusishe kabisa. Na kama kitokea nimehusishwa, nimeanza kufuatilia maisha yangu na kutaja. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, nisisumbuliwe.
Hivi wewe Mimi ninachokifanya ninakiamini. Alafu hayo maswali yako ulikuwa unajiuliza wewe, mimi majibu yake ninayo. Kwa hiyo wewe kuanzia sasa upo huru. Hakuna mtu yeyote atakayekuja kukufuatilia. Niachie mimi. Unaweza kwenda.
Na vipi kuhusu zawadi uliyosema unanipatia? Maana niliambia nikileta hiyo nguo utanipatia zawadi.
Hivi wewe una akili kweli? Kitendo cha kukuachia tu uhuru ni zawadi tosha? Au unataka nikurudishe ulikotoka eh? Si ndio hivyo? Nikurudishe?
Hamna. Mimi nilikuwa nauliza tu.
Unaweza kwenda.
Kisauti, Kisauti, Kisauti. Kisauti, unajifanya mjanja sana kwamba una uwezo wa kuona vitu vinavyokuja na kuvitatua. Kama vibaya unaviwahi. Sasa umeshindwaje kuliona hili? Wewe ni mtoto mdogo sana, na nilishakwambia ukiingia kwenye 18 zangu nitakufanya kitu kibaya sana. Asante sana mkuu wangu cha usiku, umefanya jambo kubwa sana, umeanzisha hili na mimi sina budi kulimaliza. Sasa kinachofuatia Kisauti ni kukupelekea moto tu, halafu kinachofuatia sasa ni milio tu. Kula chuma hicho.
Mama.
Najua huko uliko kinachoendelea sasa hivi ni milio tu, yaani ni ha, ha, ha. Kama kitoto kichanga. Nilikwambia nitakupiga mishuti ya mbali. Sasa hiyo mishuti nimeshakupigia. Kinachofuatia sasa ni kuidaka. Ukishindwa kuidaka ni magoli tu. Pumbavu wewe.
Mariam!
Toba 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 mtume we.
Kaka, umekutwa na kitu gani? Mbona tumbo lako limekuwa kubwa hivyo? Au kuna kitu chochote ambacho umekula? Kitu gani ambacho kimekupata kakaangu?
Mariam, sijatumia kitu chochote kile mdogo wangu, wala kutumia kinywaji cha aina yoyote kile. Nilikuwa nimelala zangu hapa napunguza kidogo usingizi, lakini naona kuna kitu cha hatari kimeniingilia. Toba ya Rabbi we. Sasa nisikilize. Ingia ndani kwangu kule, kachukua kichupa kidogo chenye dawa. Nitakuelekeza nini cha kufanya. Fanya haraka. Wai wai wai. Nenda, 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 nenda. Ai. Toba ya Rabbi we.